Saa imefika ya kusikia kutoka kwako. Ninajiweka chini ya uwezo wako mimi pamoja na wenzangu wote wanaonisikiliza asubuhi ya leo. Bwana, neno lako likabadilishe fikra zetu, neno lako likabadilishe mitazamo yetu. Neno lako e Bwana mabwana likabadilishe tabia zetu, e Mungu mtakatifu. Na ule utukufu uliouficha kwenye neno lako ukatuzukie e Bwana, ili kubadilisha maisha yetu katika jina la Yesu. Wote walio mahali hapa na wale wanaoniangalia kwa njia ya YouTube, njia ya WhatsApp, e Bwana, sema nao moja kwa moja kwa ajili ya heshima ya jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Ujumbe ambao Mungu amenipa asubuhi ya leo una kichwa kinachosema mtazamo wa Mungu juu ya maisha yako ya kiroho. Mtazamo wa Mungu juu ya maisha yako ya kiroho. Mtazamo wa Mungu juu ya maisha yako ya kiroho. Na maandiko ambayo Mungu ametupa kuyasimamia yanatoka kwenye kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo, wangapi washawahi kusoma kitabu cha Ufunuo? Asante sana. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na mstari ule wa 14 mpaka wa 22. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 mpaka wa 22, nami nitasoma katika jina la Bwana. Nasema nitasoma katika jina la Bwana. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Bwana asifiwe sana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Sasa kama ambavyo nimetangulia kukwambia kwamba somo langu au mahubiri yangu yamebebwa na kichwa kinachosema mtazamo wa Mungu juu ya maisha ya kiroho. Na nimekusomea vifungu hivyo, Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 mpaka wa 22. Sasa nianze kwa kusema kwamba ni muhimu sana kwa kila Mkristo Kufahamu mtazamo alionao Mungu juu ya maisha yake ya kiroho ni muhimu sana. Ujue Mungu ana mtazamo gani juu ya maisha yako ya kiroho. Ujue Mungu anakutazama tazamaje. Mungu anakuona vipi katika maisha yako ya kiroho. Ni muhimu sana kujua. Lazima ujue picha alionayo Mungu. Picha alionayo Mungu kwa habari ya maisha yako ya kiroho. Hii itakusaidia kujikagua, kujipima, kujichunguza na kuchukua hatua fulani fulani kwenye maisha yako. Na usiangalie mtazamo wa dhehebu lako juu ya maisha yako ya kiroho. Usiangalie hiyo, utapotoka. Usiangalie mitazamo ya watu juu ya maisha yako ya kiroho, maana watu hawana vipimo sahihi. Usiangalie mitazamo ya kanisa lako juu ya maisha yako ya kiroho. Tafuta kujua mtazamo wa Mungu juu ya maisha yako ya kiroho, kwamba Mungu anakuonaonaje, Mungu anaridhika na hali yako ya maisha ya kiroho. Dhehebu lako linaweza likaridhika tu na hali ulionayo, halina shida. Wewe ni mlevi, unakuja mradi unatoa sadaka, dhehebu halina tatizo, litakwambia wewe ni mzuri, kaa hapa, maana ni mtoaji mzuri. Hata mchungaji wako anaweza akaridhika tu na hali yako ulionayo, kwa sababu hakimsumbui. Nilipata shida sana wakati naandaa somo hili, Mungu alipokuwa akizungumza na maisha yangu binafsi. Nilikuwa natoa machozi namuuliza Mungu kwa habari ya maisha yangu binafsi. Sasa Mungu anatazama hali ya kiroho ya watu wa kanisa la Laodikia. Amefanya assessment, amefanya upembuzi wa maisha yao ya kiroho, akagundua kwamba kuna tatizo la kuwa na uvuguvugu. Watu wamepoa, hawana msukumo wa mambo ya kimungu. Hii ndiyo picha Mungu aliyokuwa nayo kwa habari ya maisha ya kiroho ya watu waliokuwa wanasali kwenye kanisa la Laodikia. Mungu anapiga picha namna hii, anawaona ni watu waliopoa, anaona ni watu ambao hawajishughulishi, anaona ni watu ambao ni vuguvugu. Maana yake wako kwa Mungu kidogo, wako kwenye dunia kidogo, wako kwa Mungu kidogo, wako kwenye mambo ya duniani kidogo. Unajua hawana msukumo kwa mambo ya Mungu, hawana. Wanataka kwa Mungu kidogo, lakini wanataka ulevi kidogo. Wanataka kwa Mungu kidogo, wanataka uzinzi kidogo. Wanataka kwa Mungu kidogo, wanataka unajua maisha ya duniani huko chuki chuki ya nini kidogo. Mungu anatazama namna hii, anafanya assessment, alafu anatoa report. Na hili tatizo hili kwenye kanisa la Laodikia ndiyo tatizo la kanisa letu la sasa. Nazungumzia kanisa la sasa, sio Potters tu peke yake. Kanisa la sasa kwa maana ya kwamba kanisa la Mungu Tanzania, kanisa la Mungu ulimwenguni. Hili tatizo ndio linatukumba. Mungu anapotazama namna hii maisha yetu ya kiroho, anaona dunia imeingia kanisani. Dunia ilipoingia kanisani, watu wakawa vuguvugu. Anasema si moto wala si baridi, hawajulikani, wako hapa katikati. Kwa Mungu yupo kidogo, kwenye mambo ya dunia yuko kidogo. Ndiyo hali inayolikumba kanisa la Mungu la sasa. Ule msukumo wa kuishi kama anavyotaka Mungu haupo. Ule msukumo wa kuishi maisha matakatifu haupo. Hatuko active kwa mambo ya Mungu. Tumepoteza shauku, tumepoteza ari, tumepoteza msukumo wa kumpenda Mungu na kuishi kama Mungu anavyotaka.
Kwenye ndoa zetu, kwenye maisha yetu ya ujana, kwenye utumishi wetu. Wewe angalia kila eneo, angalia. Sasa baada ya kulikagua kanisa la Laodikia, Mungu anampa ripoti malaika aliyepewa kusimamia lile kanisa. Unajua kila kanisa yuko malaika aliyepewa kusimamia. Hata hapa kwetu yupo. Hata kama umuoni yupo. Na ndio maana huwa nakwambia kwamba tukikubaliana hapa ni saa 3 kamili, malaika saa 3 sharp yuko hapa tayari kufanya kile ambacho kwa siku hiyo Mungu amemtuma kufanya katikati yetu. Kwa hiyo kila kanisa uwe na uhakika yupo malaika wa Bwana ambaye yuko pale kwa ajili ya kusimamia taratibu na mipango yote ya kimungu kwenye ile kanisa. Kwa hiyo baada ya Yesu Kristo kufanya uchambuzi wa lile kanisa, akaamua kutoa ripoti. Hiyo ripoti inamkabidhi nani? Hajamkabidhi mchungaji, hajamkabidhi mzee wa kanisa, amemkabidhi malaika aliyekuwa amepewa wajibu na Mungu kwenye hilo kanisa. Na Yesu anaanza kwa kujitambulisha ili malaika ajue kwamba hiyo ripoti sio ya mtu mwingine yoyote, ni ripoti, ni ukaguzi uliofanywa na Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ili kuondoa mashaka, Yesu anaanza kwa kujitambulisha. Anasema pale, anasema haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina. Yeye aliye Amina ni nani? Ni Yesu Kristo mwenyewe. Maana anasema ahadi za Mungu katika Kristo ni ndiyo na amina. Kwa hiyo anasema haya maneno yananenwa na Amina. Amina ni nani? Amina ni Yesu Kristo. Sizungumzii Amina wa huko mtaani kwenu. Yeye aliye amen, yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli. Yesu anajiita shahidi mwaminifu na wa kweli tangu wakati wa uumbaji. Maana yake alishuhudia wakati Mungu anaumba. Kwa hiyo yeye ni shahidi mwaminifu na wa kweli, hamna uongo ndani yake. Hamna uongo ndani yake. Alafu ndio anaanza pale, anasema nayajua matendo yako. Anaanza kuelezea sasa, nayajua matendo yako ya kwamba hu baridi wala hu moto, wewe ni vuguvugu. Nayajua matendo yako, mstari wa 15. Msije mkafikiri kwamba mimi siyajui matendo yenu. Muwe kwenye kanisa la Portals, muwe sijui kwenye kanisa la dhehebu gani, muwe sijui, anasema nayajua matendo yako. Nayajua mchungaji matendo yako, nayajua mzee wa kanisa matendo yako, nayajua matendo ya vijana wote, najua matendo ya wasichana wote, najua matendo ya watoto. Anasema nayajua matendo yako. Wadanganye marafiki zako, lakini mimi niliye shahidi mwaminifu na wa kweli nayajua matendo yako. Mdanganye mke wako, lakini mimi niliye shahidi mwaminifu na wa kweli nayajua matendo yako. Wadanganye waumini wako, lakini mimi niliye shahidi mwaminifu na wa kweli, mchungaji, nayajua matendo yako. Mdanganye mume wako Bwana, lakini mimi niliye Amina, shahidi mwaminifu na wa kweli, nayajua matendo yako. Anasema hu baridi wala hu moto, lakini wewe ni vuguvugu. Sasa wanahistoria wanasema katika ule mji wa Laodikia kulikuwa kuna miji mingine midogo midogo, small towns kama vile Kolosai. Na Kolosai ulikuwa unatiririsha maji baridi. Lakini kulikuwa na mji mwingine ulikuwa unaitwa Hierapolis. Hierapolis ulikuwa unatiririsha maji moto. Kwa hiyo mji huu unatiririsha maji ya baridi, huu mwingine unatiririsha maji ya moto. Na Laodikia walikuwa wana shida ya maji. Walikuwa na shida ya maji. Kwa hiyo wakawa wameweka pipe kutoka kwenye mji huu wa Hierapolis wenye maji ya moto kuja kwenye mji wa Laodikia. Sasa maji yale yamevutwa na pipe yakitoka kule kwenye Hierapolis Mpaka kufika kwenye mji wa Laodikia, ule umoto umoto unakuwa umefanya nini? Umepotea. Kwa hiyo yale maji yanakuwa vuguvugu. Kwa hiyo hata mtu anayekunywa hayaondoi kiu, hayakati kiu. Na mtu anayetaka kuoga aliyechoka ajiondoe uchovu, yale maji hayaondoi uchovu wowote. Kwa hiyo they were good for nothing. Yalikuwa ni maji ambayo hayana uthamani wa aina yoyote, kwa sababu si moto kumsaidia mtu aliyechoka, wala si baridi kukata kiu ya mtu mwenye kiu. They were good for nothing, maji yasiyokuwa na thamani. Sasa Mungu analifanyia tathmini kanisa la Laodikia, anaona na analifananisha hili kanisa au hawa watu na maji haya ya uvuguvugu. Kanisa limekuwa vuguvugu, maana yake limepoteza mvuto, limepoteza mvuto, halina mwamko, halina nguvu ya kubadilisha maisha ya watu, halina nguvu ya kubadilisha ulimwengu, halina msukumo wa mambo ya kimungu. Ni kanisa lililostarehe tu, ni kanisa lisilojituma, ni kanisa lililopoteza utakatifu. Na tunapozungumzia kanisa, tunazungumzia wewe na mimi. Tumepoteza msukumo wa mambo ya kimungu, tumepoteza shauku ya kuishi maisha matakatifu, tumepoteza shauku ya kumtafuta Mungu kwa sababu dunia imeingia ndani yetu. Unajua, inawezekana kabisa umetoka duniani uko hapa kanisani, umetoka duniani umekuja hapa, lakini dunia bado haijatoka ndani yako. Umetoka duniani umekuja, lakini dunia haijatoka ndani yako. Kumbuka wana wa Israeli walitoka Misri kwenda Kanaani, walifika Kanaani, lakini Misri waliacha huko, lakini ndani yao bado kulikuwa kuna Umisri. Kwa hiyo ilibidi Mungu auondoe ule Umisri ndani yao, japo hawako Misri. Inawezekana kwa jinsi ya mwili hauko huko duniani, umetoka huko, uko ndani ya kanisa, lakini bado ndani yako mitazamo yako ni ya kidunia, fikra zako ni za kidunia, moyo wako umeshikwa na mambo ya kidunia. Mimi nakwambia Mungu ameiona hali yako ya kiroho, ameiona hali yako ya kiroho kwamba ndani yako kuko vuguvugu, unapenda mambo ya dunia na unataka mambo ya Mungu, unamchanganya Mungu na unachanganya na vitu ambavyo visivyoeleweka. Hao watu wako kanisani wanamtaka Mungu kidogo, wanataka mambo ya uganga kidogo, wanataka Mungu kidogo, wanakwenda kwa waganga kidogo, Mungu kidogo na mambo hayo mengine kidogo, wanamchanganya, lakini wako kanisani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Sasa unaweza ukajiuliza nini kilichopelekea hili kanisa kuwa vuguvugu? Ni kitu gani? Kwa sababu hawa watu walifikiria utajiri wa nje, utajiri wa nje ndio kitu cha muhimu kuliko vitu vingine vyovyote. Walifikiri hivyo, na hicho ndicho kitu kilichowaletea uvuguvugu. Sisemi kwamba au Mungu hasemi kwamba utajiri huu wa nje ni mbaya. Hapana, Biblia inazungumza kabisa. Lakini kuna utajiri wa aina mbili na nitakueleza. Utajiri wa kwanza ni huu wa nje, lakini utajiri wa pili ni ule wa rohoni. Sasa kanisa limekuwa vuguvugu kwa sababu limeacha kuzingatia utajiri wa rohoni, likazingatia zaidi utajiri wa mwilini. Kila lugha inayozungumzwa ni utajiri wa mwilini. Njoo kwa Yesu utapata gari, njoo kwa Yesu utapata nyumba, njoo kwa Yesu utapata. Sio vitu vibaya, lakini hivyo sio vitu vya muhimu kwanza. Ndio maana nasema utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Kwanza ni ufalme wa Mungu, kwanza ni ufalme wa Mungu, hayo mengine mtazidishiwa. Lakini nenda kaangalia kwenye makanisa, Kila mtu akisimama anasema Bwana amenibariki sana, nina magari sijui mangapi, nina kazi nzuri, nina nini. Yaani ni utajiri. Nasema hivi, sio jambo baya, sio jambo baya, lakini hayo mambo ndiyo yaliyoleta uvuguvugu kwenye kanisa. Utanielewa huko mbele. Angalia ule mstari wa 17. Ule mstari wa 17 anasema hivi, anasema kwa kuwa wasema mimi ni tajiri. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Unaona haya maneno? Mimi ni tajiri, nimejitajirisha, sina haja ya kitu. Hii ndiyo hali inayoikumba kanisa, kwamba kwa sababu ni matajiri, wamejitajirisha, hawana haja ya kitu, hawana haja ya maombi, hawana haja ya kusoma neno la Mungu, hawana haja ya kumtafuta Mungu, kwa sababu wamesema wao ni matajiri, wamejitajirisha, hawahitaji kitu chochote. Sasa Mungu anaangalia namna anaangalia, alafu anatoa ripoti yake. Anasema mstari wa 18, anasema mstari wa 18, anasema no, huo wa 17, wa 17b anasema nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge, na wewe na mwenye mashaka, na maskini, na kipofu, na uko uchi. Tazama, wao wanajiona kwamba ni matajiri, ndio wanavyojiona katika hali yao ya kiroho, wanajiona kwamba wao ni matajiri, lakini Mungu anavyowaona wao kiroho ni tofauti. Anawaambia pamoja na utajiri wenu, ninyi ni watu maskini sana, nyinyi ni watu wenye mashaka, ni watu ambao mko uchi, ni watu ambao hamna tumaini, pamoja na utajiri wenu mliona. Ndio maana nikakwambia hivi, tafuta kujua mtazamo wa Mungu juu ya hali yako ya kiroho, maana unavyojiona wewe tofauti na Mungu anavyokuona. Hawa wanajiona kwamba wao ni matajiri, hawahitaji chochote, lakini Mungu anavyowatazama, anawatazama kwa mtazamo tofauti. Anawaambia mnavyojiona sivyo, mnavyojiona sivyo. Ninyi ni watu wenye mashaka, ninyi ni watu ambao mko uchi, ninyi ni watu ambao ni maskini, pamoja na kwamba mnajiona kwamba ni matajiri. Ndio maana nimekwambia tafuta kuona mtazamo wa Mungu, tafuta kujua mtazamo wa Mungu. Mungu anakuonaje juu ya maisha yako ya kiroho. Sasa ile hali ya kufanikiwa kwa jinsi ya nje iliwafanya wajisahau kuwa wao ni Wakristo, kwamba wao wanapaswa kumtegemea Mungu. Na ndio maana Biblia inasema mahali pengine kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8, anasema utakapofanikiwa, utakapoongezeka dhahabu yako, makundi yako ya ng'ombe yatakapoongezeka, utakapojenga nyumba na kuwa na pesa nyingi, angalia, jihadhari. Biblia inasema moyo wako usije ukamsahau Bwana. Jihadhari, moyo wako usije ukamsahau Bwana. Maana yake unapomsahau Bwana, hali yako ya kiroho inakuwa sio. Na Mungu ametutahadharisha, unajua, ametutahadharisha, ametutahadharisha. Sasa kuna mambo kama matatu ambayo Mungu ameyaona kwenye kanisa la Laodikia na ameona kwenye maisha yetu. Nataka niyazungumze kwa haraka haraka. Jambo la kwanza Mungu aliloliona baada ya kukagua kanisa, ameona kwamba hatuna utajiri wa rohoni. Ameona nini? Ameona kwamba hatuna utajiri wa wapi? Wa rohoni. Labda nikusomee kidogo utanielewa kwenye Yakobo. Yakobo sura ile ya 2 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 5. Ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu.
Maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akiingia na maskini mwenye mavazi mabovu, nanyi mkimstahi yule aliyevaa mavazi mazuri mahali pazuri, na kumwambia yule maskini, simama wewe pale, au keti miguuni pangu. Je, hamkufanya hitilafu mioyoni mwenu mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu? Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia? Napenda huu mstari. Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliyowaahidia wampendao? Yakobo anaandika, maanake na yeye aliona kwenye kanisa kuna matajiri. Tunaposema tajiri, maanake ni mtu mwenye kila kitu, naweza kusema mwenye kila kitu, mwenye uwezo na kila kitu kwa jinsi ya mwili, huyo ni tajiri. Na humo ndani ya kanisa kuna maskini ambao hawana kila kitu, hawawezi kukutana na mahitaji yao ya kila siku, ni kwa shida. Sasa kukaingia kama tabaka au ubaguzi wa aina fulani. Akiingia mtu amevaa suti vizuri, ana mapetepete ya dhahabu, anaambiwa wewe njoo kaa mahali hapa, anapewa heshima. Akija mtu ambaye ni hohehahe kama mimi, anaambiwa wewe kaa hapa miguuni pangu, hapewi ile heshima. Yakobo anasema hapana, hamuitendei sawa imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, hamuitendei sawa. Alafu anasema kitu hiki cha muhimu, anasema je, Mungu hakuwachagua masikini wa dunia kuwa matajiri wa imani? Maana yake nini? Maana yake ni hii: unaweza ukawa Mkristo tajiri kwa jinsi ya nje, lakini ukawa maskini kwa jinsi ya rohoni, ukawa huna utajiri wa rohoni. Lakini anasema Mungu amewachagua masikini wa dunia hii kuwa matajiri wa imani. Maana yake nini? Unajua masikini kama masikini, ili ale chakula, ili apate mkate wake kila siku, lazima aende kwa Mungu, amwambie Mungu, ninaomba unipe chakula siku ya leo, ninaomba unipe riziki yangu. Unajua anaomba kwa machozi, Mungu amfungulie riziki yake. Umeona? Masikini huyu ndoa yake najua kabisa haiwezi kusimama, haiwezi kusimama kwa sababu ya pesa, maana hana. Haiwezi kusimama kwa sababu ya elimu, maana hana. Kwa hiyo anamtafuta Mungu kwa bidii kwamba Mungu nisaidie, mimi na mme wangu huyu, mimi na mke wangu huyu, wewe tu ndio tegemeo letu. Kwa hiyo masikini anakwenda kwa Mungu mara nyingi zaidi. Kule kwenda kwake kwa Mungu mara nyingi zaidi kunampa kuwa tajiri wa rohoni. Tuko sawa sawa? Lakini tajiri yule, yeye kwa sababu anacho kila kitu, hana haja ya kwenda kwa Mungu. Mke wake akitaka chakula anafungua friji tu pale, kumejaa kila kitu. Kwa hiyo hana haja ya kumuomba Mungu, hana haja ya kumtegemea Mungu. Akitaka sijui maisha pale nyumbani, anasema ndoa yake anafikiri kwamba itakwenda tu kwa sababu wana elimu, wana kila kitu pale ndani. Kwa hiyo hawana haja ya kumuomba Mungu kwa ajili ya maendeleo ya ndoa yao, kwa ajili ya ustawi wa ndoa yao. Mara wanazokwenda kwa Mungu hazitoshi kuwafanya wao wawe matajiri. Ndio maana Yakobo anasema Mungu amewachagua maskini wa dunia hii ambao wao akiamka tu anajua kwamba hapa leo ni kwa neema ya Mungu tu, atamshukuru Mungu wake. Unajua ukifika mchana amekula, sema oh Mungu asante kwa ajili ya hiki chakula na kushukuru, maana mchana ungepita hivi hivi. Kwa hiyo anavyokwenda mbele za Mungu mara kwa mara anakuwa tajiri wa imani. Kwa hiyo nawaambia matajiri, msiwadharau hawa maskini. Nyinyi mnavyo kwa jinsi ya nje, lakini Mungu anaweza akawafikisha mahali mkahitaji imani ya hawa maskini. Mungu anaweza akakutia ugonjwa ambayo hata pesa yako haiwezi kuondoa huo ugonjwa.
Lakini yule masikini kwa sababu ni tajiri wa imani anaweza kuja kukuombea na ukafunguka ugonjwa wako pamoja na utajiri wako. Anaweza kuja kukuombea na ndoa yako ikakaa sawa pamoja na elimu yako na usomi wako. Ndio maana nasema tusidharauliane. Tajiri amuheshimu maskini, maskini amuheshimu tajiri, kwa sababu tunahitajiana. Kuna mahali utafika utajiri wako hautakusaidia, mimi nakwambia utahitaji imani ya maskini, kwa sababu huyu ni tajiri katika imani. Kwa nini? Kwa sababu anakwenda mbele za Mungu mara zote. Unajua, asubuhi anakwenda mbele za Mungu, mchana anakwenda mbele za Mungu, usiku anakwenda mbele za Mungu, maana bila hiyo maisha yake hayapo. Lakini matajiri hawana haja ya kwenda kwa Mungu tena, hata maombi yao, Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante, asante kwa neema yako Bwana. Yani ni yale ya kistaarabu staarabu, yale ya kistaarabu staarabu, kwa sababu anajiona ana uwezo yeye mwenyewe, anashindwa kuona neema ya Mungu iliyo pamoja naye, kusema kwamba Mungu, hata kama chakula kiko kwenye friji, naweza nikaweka kwenye friji chakula, lakini bado nikashindwa kula iko chakula kwenye friji. Kwa sababu kwani hujawahi kuona watu wamejaza kila kitu kwenye friji, lakini daktari amemzuia kula nyama, sijui kazuiwa kula maziwa, sijui kazuiwa kula nini, lakini amejaza kwenye friji. Oh, mimi nakwambia unahitaji imani ya maskini ya kuja kukufungua vifungo ulivyo navyo, ili ule kila chakula ambacho Bwana amekiachilia hapa ulimwenguni. Glory be to God. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana mimi nakwambia utajiri usitufanye tushindwe kumtegemea Mungu. Hali yetu ya nje isitufanye tukashindwa kumtegemea Mungu. Ndio maana Yesu anakagua lile kanisa, alafu anasema wewe unasema kwamba wewe ni tajiri, lakini huna utajiri wowote. Wewe ni maskini, unajua katika roho yako umepungukiwa, katika roho yako wewe ni maskini kwa sababu hunihitaji mimi, unajua, kwa sababu hauji kwangu kutafuta msaada wa kwangu. Kwa hiyo wewe ni maskini. Alafu unasema wewe una mashaka makubwa, alafu unasema wewe uko uchi.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wewe huna shida ya nguo, unajua unachagua chagua tu kule kwenye kabati, mpaka zingine unajua ukivaa mwezi huu unakwenda kukutana nayo baada ya miezi 5 ndio unairudia tena. Lakini